Na mimi nisaidie, niko na miezi 22 but napigwa na boss, hataki kuniruhusu niondoke, eti gharama zilipwe ndio niondoke ama nimalize, na mahali nimefika wataniua. Guy, pole sana. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. It is on my bio. You can just send a message on WhatsApp or you call. So, this lady anasema anapigwa na boss wake, amemaliza 22 months. Remember the contract ni 24 months, but that doesn't matter. Like now that ako karibu kumaliza, endelee kupigwa, avumilie. That answer will not come out of my mouth. Like umebakisha sasa miezi 2, vumilia is a no from my side. And then nakwambia kuwa 254 QT, anaitwa 254 QT. Nataka kuambia kitu moja my dear. Already vile umesikia nimepeana namba yangu, unakuja kwa inbox yangu direct, unanielezea what is happening kwa ground. Sahii ukiliona hii video nimeanza kujibu, hata ungekuwa umeshafika kwa inbox yangu, because I'm reading this comment na nataka kuambia watu kuwa msiandike shida zenu kwa comment section, because sometimes huwa comments zinakuanga mingi, saa zingine naweza kosa kusoma hiyo comment, kwa hivyo hujasaidika. Chukua namba yangu, nitafute, unielezee ni nini naendelea. Alafu nataka kuambia watu, tafadhali nisaidieni kushare hii video. People should understand their rights. You should know your right as a domestic worker. Hakuna boss ameruhusiwa kuchapa domestic worker mahali popote. Hata sheria kwa labor laws, it protects all the maids who are working under contract in the hands of their bosses, even in the offices. Nobody is allowed kuchapwa, hata kama ni kwa ofisi, hata kama ni kwa boss. Huyu mwanadada kukuja kusema ati atauawa ni wamezoea kumpiga, na watu waache uoga. Mtu asikupige kwa sababu anaona hauna option, alafu anakupiga unaendelea kufanya kazi. Agents pia wanatufail. Agent akisha kuuza story yako inaishia airport, ama ukishakubali unasafiri. Saa zile umemwachia passport yako na hajakurudishia, anajua mumemalizana. Wengine unajua wanapokeanga pesa, ndio unaona mtu anakuambia passport yako anataka akupeleke ndio wamtrust. Au trust yao ndio awe anawapatia wafanyikazi wawe wanampea pesa. So ikiwa sijui kama boss wako umefikia agent wako, I need to work on the response of your agent, because our aim as the Lucky Mum family is to make this world a better place for everyone. Hakuna mtu anaruhusiwa kuchapwa. Unachapwa kama nani? I was reading the comments, nikaona msichana mwingine akisema kuna Mganda alipigwa hadi ako kwa jela na alikuwa anawekewa madawa kutoka chini na ni kwa mikono ya boss. It because maids are afraid and they don't know about their rights. My sister, if your case is genuine, come to my inbox. Usichelewe kufika kwangu. I've been telling people, don't die before trying. Make sure you have tried before you die. Don't die before trying. Already you have tried to write this message, na maybe Mungu ameniongoza nikaweza kuona hiyo message, because sometimes huwa zinakuanga mingi, but nimeona kuandika message hivi peke yake haitakusaidia. Already nimepeana namba yangu, kuja kwa inbox direct uniambie like, mom, mimi ndio ninapigwa and this is the reason. Hakuna reason genuine itaweza fanya mtu akupige. Ikiwa umemkosea, unafaa kukupeleka polisi ama kurudisha kwa ofisi, lakini sio kukuchapa. Watu wengine wamezoesha au mabosi si vibaya. Mtu unachapwa saa hii ni kama umekuwa kama mtoto mdogo. Vile naweza chapa mtoto wangu tena akae kwa nyumba yangu tena akule tena aoshe vyombo. Wewe ni boss, uko kwa ofisi. Wewe uko kwa ofisi unafanya kazi. Hiyo ni ofisi yako. Kila mtu anafaa kuheshimu ofisi yako. Sijui kama tunapatana. Nimesikia vibaya sana because I don't feel good nikisikia mtu anapigwa ati ni uju. Nimeona comments zake watu wanamuuliza, anasema ati wanamtania ati Wanamwambia ati watamuua, ati watamuua. My friend, usichukulie kama joke. Wasichana wetu wamekufia kwa mikono ya Waarabu na hawapatangi justice. The moment you die, your family will never get justice. They will never get a replacement of another sister. They will never get, your kids will never get a replacement of a mother. Your parents will never get a replacement of a daughter. But huyu boss wako atapata replacement very fast because yeye ako na pesa inaongea. Watu wamekufianga kwa mikono ya mabosses na they died silent, in silence. They will never get justice. I call them silent survivors because they will not get a chance to come up and speak. Kama unapigwa, usizoeshe Mwarabu ati wewe sasa utapigwa na ukuwe mtumwa. That is a no. Na ikiwa unapigwa, make sure umetafuta msaada mapema, peana details za wale watu wenye wanakupiga. Usikuamilie namba ya boss, peana namba ya agent. Sema tu napigwa, this is what is happening, so that hata wakikukatia wifi wakunyang'anye simu, you will not be alone. Watu watakuwa wanakutafuta na hao watu watajua kumbe huyu mtu anakuanga na watu wao. So guys, alafu ukianza kutafuta msaada, make sure kitu unaongea ni ya ukweli so that you feel guilty saa zile umepeana kesi because unajua mimi ukinipatia kesi lazima nitapambana na huyo boss wako. Usianze kutoroka. Don't escape. Stick there. Huyo ndiye atakupatia exit, ndiye atakupea passport yako, yeye ndiye atakuruhusu utoke kwa hiyo nchi. Hata uende deportation atatafutwa akupatie exit. So it is better ukiamua like nina, kama mbaya mbaya like mom, mi nataka mnisaidie, niko hapa, I'm going nowhere. Tutatafuta agent akurudishe kwa ofisi. Kwa sababu agent wengine ukiwalilia wanajifanyanga hawajui hizo cases na mtu anaumia. So sisi kwa vile wanapenda biashara zao kushinda maisha ya binadamu, tutakuwa tunawakumbusha kuwa it is your responsibility to take care of your clients. Tutakuwa tunawakumbusha like every time wanafaa kushughulikia clients wao wenye waliwauzwa utumwani, sio kukuwa busy kutafuta new clients na wale wenye waliwatuma wanateseka. So I'm talking to this lady, come to my inbox, talk to me, tell me what's happening. I've already read your comments na nitarudi kwa The Lucky Mum Family kuambia this is what is happening. Huyu msichana amekuwa kichapo kwa hii na hii, anahitaji msaada wetu. And then we start from there. Thank you.